Jabili, hivi sasa ukiwasikiliza mashabiki wa Simba kila mmoja anaimba wimbo wake, wengine wanalia na kocha, wengine wanalia na viongozi, wengine wanalia na wachezaji. Wewe Jabili unalia na nani?
Mimi binafsi na changamoto yangu naipeleka kwa kocha na wachezaji wake, jinsi wanavyocheza kwenye pitch, kwa sababu mimi naona siwezi nikalia na viongozi, kwa sababu viongozi hawaingii uwanjani wakacheza. Wewe kiongozi atamwambia bwana, wewe Kanuti piga pembe, piga katikati, Diarra daki. Amna. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nalia na kocha aweze kurekebisha mfumo na pia na aina ya wachezaji ambao anawateua anaanza first 11 pia awe na angalizo nao, ikiwezekana afanye rotation kubwa ili angalau tupate kitu tuweze kuenjoy katika kucheza vizuri mpira na kuweza kupata matokeo mazuri. Hawa ambao wanalia na viongozi, ambao wanalia na watu wengineo, mimi hao sina habari nao, ni washabiki wenzangu, lakini kila mmoja na mtazamo wake. Huu ni mtazamo wangu. Mimi nalia na kocha, kocha aingie katika falsafa sasa ya klabu ya Simba kuweza kuteua wachezaji watakaoanza, ajue hawa wananiaminisha. Akiona kuna wachezaji baadhi wameshuka viwango kidogo, inawezekana waanzie benchi au awaweke pembeni ili wengine wafanyaje, wacheze. Timu Simba ina wachezaji wengi sana, ina akina Chasambi, umeelewa? Ina wachezaji wakubwa akina Duchu, akina Zile Mwenda, umeelewa? Bado unaweza kupata option nyingine ya kuweza kufanya kitu, kwa sababu Simba haijafikia hatua ikapoa mpaka mimi nianze kusema kwamba Simba imefanya vibaya, Simba ni mbovu. Hapana, bali Simba imepitia kwa changamoto ya nini? Ya mpira wa miguu kama inapitia timu nyingine. Timu zote zinapitia katika changamoto hii, kwa sababu mimi nimefanya miaka 4 vizuri. Yanga alikuwepo, sio maana yake. Je, washabiki wa Yanga walikuwa wanazungumzia timu yao? Walikuwa wanaibeza, walikuwa wanabeza viongozi. Maana yake walikuwa wanaenda pamoja, wakajipa jina tu kwamba acha iwaue. Si ndio maana kipindi kile ndio jina lao. Kwa hiyo na sisi pia tulichukua ile jina, acha ituue, lakini Simba ni ya kwetu, lakini tuheshimu nini? Tuheshimu viongozi, tuheshimu pia mamlaka za Tanzania ambazo zinaongoza mpira, na pia tuheshimu serikali yetu ya Tanzania ambayo inatusimamia katika mambo yote ambayo tunayafanya ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi yote kwa yote niseme Simba Sports bado iko vizuri, kwa sababu sijaona kilichofanyika kikubwa cha timu nyingine Simba hajakifanya. Simba imeingia robo finali. Simba kwenye ligi bado iko nafasi nzuri tu ya kuweza kuchukua taji. Pia inawezekana ushindani upo. Kwa hiyo wapi mimi niseme timu yangu ni mbovu, wapi niseme viongozi wangu wabovu, wapi niseme kwamba wachezaji ni wabovu? Hiyo mamlaka hiyo sina. Nitakuja kuzungumza baada ya matokeo ambayo nitayapata. Kama nitakosa nafasi ya pili, kama nitashindwa kwenda katika mashindano target yangu timu hii, ndio naweza nikazungumza kwamba changamoto. Lakini changamoto za klabu ya Simba ni hizo tu, kwamba mwalimu ajitahidi kwenda na falsafa ili tuweze kupata matokeo mazuri. Asiangalie zaidi baadhi ya wachezaji kuang'ang'ania hao hao, afanye rotation, sababu Simba ina upana wake, Simba ni kubwa, Simba Blaza Afrika ni ya 5. Wapi mimi niseme Simba ni mbovu? Haiwezekani. Kwa hiyo yote kwa yote niseme tutaenda tu na sera yetu ile ile, Simba nguvu moja. Lakini pia ni waase washabiki wenzangu, tunapojitahidi kuizungumzia Simba, kama unaona kuna changamoto ambayo unaona iko tofauti, izungumzie, lakini kwa kuheshimu uongozi, sio dhambi. Hajakataza kuongea, lakini angalia changamoto, kwa sababu usitoe maneno mengine kama ya wengine yale ambayo hayana tija. Mwisho wa siku
Kuna watu wanatoa maneno yasiokuwa na tija.
kuna wengine wanaongea, wanatoa maneno ambayo hayana tija mpaka wanaenda katika vituo vya daladala.
Na nani hao Jabili?
Sasa unapoitwa kituoni, kituo cha daladala kwa kuongelea ubovu wa timu yako au cha kuwa face viongozi, maana yake unaonekana umeshuka. Kwa hiyo ili hao ambao wanazungumzia viongozi tofauti ndio wanaitwa vituoni.
Jabili ni nani huyo aloshuka? Wakina GB 64.
Sijajua kama ni yeye na kama kuna ni yeye, kama kuna wengine basi wajifunze.
GB 64 si ndio aloitwa kituoni mwanachama wa Simba?
Mimi sijaipata hiyo, ndio unaniambia wewe. Kwa hiyo kama ni yeye pia ajifunze, lakini mimi sijaipata.
Jabili, na maana hujaliona hilo?
Sijalipata wala sijalijua, na ndio unaniambia, bali mimi nahisi tu kuna washabiki wa Simba ambao wanaongea tofauti na mpira unavyotaka, wanaongea tofauti na nidhamu ya viongozi. Tuheshimu viongozi, tuwape changamoto ili watuambie, ili tuondokane na huku kuitana itana vituoni huku.
Neno lako kwa GB 64 unamwambiaje? Maana yeye ndio aloitwa kituoni.
Sijamjua sasa huyo, mpaka nikiona naye nitampa ushauri, lakini kwa sasa siwezi nikampa ushauri waope kwa hapa. Kwa hapa tu niseme kama wapo ambao wameitwa huko, basi wajirekebishe wanapoongea, walinde ndimi zao. Pia tuheshimiane wenyewe kwa wenyewe, wana Simba tupu ni jambo jema, kwa sababu Simba ni ya kwetu na Simba ni ya wote, Simba ni ya wanachama. Lakini pia tuwe na mipaka. Basi unapoulizwa bwana, mimi ni mwanachama, basi jitahidi kujulikana mimi ni mwanachama. Kama sio mwanachama, jitahidi kuweka wazi mimi shabiki, ili watu wajue kwamba wanapokupa kipande cha adhabu wakupe kipande kama shabiki au mwanachama. Lakini tukijivisha wanachama afu sio mwanachama, maana yake ni hatari tupu, inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo mwanachama azungumze kama mwanachama. Na nyinyi waandishi habari mkiwahoji watu, akikwambia mimi mwanachama, mwambie nitajie kadi namba. Ukimwambia tu nitajie kadi namba yake, asipohitaji ujue hamna wanachama. Akitaja kadi namba basi, lakini akikwambia tu nina kadi, basi unalizika. Na ndio maana pia nalaumu hata waandishi wa habari pia wa Tanzania, wanawahoji watu alafu hawawapi maswali magumu, wanawaachia tu katika mazungumzo yao. Mwisho wa siku wananogewa sasa, wanakiuka mikakati yao ya kuzungumza. Mwisho wa siku wanaitwa vituoni, vituo vya daladala vinakuwa vimejaa washabiki wa Simba ambao wanaukosea uongozi wao.
Ndio.
Yeah.
Vituo gani vya daladala hivyo vilivyojaa?
Si kituo. Kituo cha daladala kinaitwa si kituo.
Kwa hiyo usiitwe kituoni, sinabidi uwe makini katika mazungumzo yako, inabidi uheshimu mamlaka, ni kuheshimu na
Kwa hiyo Central Jabiri imekuwa kituo cha daladala.
Sijajua kama sio, mimi najua ni kituo. Sasa sijajua ni kituo gani. Kwa hiyo kama kuna mtu kaenda kwenye hivyo vituo, basi kuna haja ya kujirekebisha tu na kurudi tukachanja mbuga, kwa sababu wote ni wana Simba na Simba ni ya kwetu. Huyo ni ya kwake na mimi ni ya kwangu.
Jabiri, wape ujumbe walioitwa vituoni, unawaambiaje?
Ujumbe mimi nawapa, wasipokuwa na nidhamu, wasipowasikiliza wakubwa kama sisi wakina Jabiri, basi watakuwa kila siku wanaitwa vituoni. Lakini kama watatusikiliza sisi wakubwa zao wakina Jabiri ambao tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mpira wa miguu na kutoa changamoto za mpira wa miguu, basi nina imani waache mara moja, tuunde Simba moja ili ile Simba nguvu moja iende pamoja. Waje uchukue ushauri kwetu, sio dhambi ukija kwa Jabiri kama kaka yako kuchukua ushauri, nikakupa ushauri tukaendelea, kwa sababu Simba haina mwenyewe, Simba ni ya wote, Simba ni ya wanachama, Simba ni ya washabiki, na washabiki wenyewe ndio sisi ambao tuna sasa hivi kama tunapishana pishana. Kwa hiyo tusipishane. Ukijiona bado mdogo, hujajua kuongea na chombo cha habari, njoo kwanza kwa Jabiri, bana blaza Jabiri, nataka niongee na chombo cha habari, mipaka yangu ni ipi? Basi mimi nitakupa, sitakuacha hivi hivi. Sasa ukifikia hatua nikikuachia tu ukiitwa vitu vya daladala, maana yake utakuwa unaumia.
Kwa hiyo GB 64 aje kuchukua uzoefu kutoka kwako Jabiri.
Kama ni yeye aje tu, sio dhambi kama ni yeye, kuliko kuitana itana huko. Ni CV nyingine hiyo, sio CV nzuri. Ya, ni CV mbaya.
Ni CV mbaya.
Ya, sio nzuri. Kwa sababu Simba ina muda mrefu sana. Sababu ukiangalia mimi na Simba, nani kubwa? Kubwa ni Simba. Nataka uniambie wale zetu baadaye walipishana kauli. Si walienda pamoja. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba kama unakuwa umependa kupitiliza, jitahidi njoo uchukue ushauri kwa Jabiri ili uepukane kuitwana kwa kama swala ya vituo vya daladala hivi haina maana. Inakuwa sio jambo jema.
Inakuwa sio jambo jema.
Ya.
Huyo ndo Jabiri Simba.
Ndio Jabiri Simba au Jabiri Musa, niko katika tawi la Unstoppable. Na unaona nembo huku inaniangalia vizuri tu. Huwezi kuongea kwenye nembo kama hii ukawa wewe huna nidhamu. Lazima ukiongea kwenye nembo kama hii una nidhamu. Na ndio maana mimi ukinioji hapa nitakuwa staili, ukinioji sehemu nyingine nitajua nini nifanye. Lakini kwa sasa sitaki historia ya kuitwa kituo cha daladala, na ndio maana naongea kwa umakini na kwa utulivu mkubwa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anapenda kuitwa kituo cha daladala, aendelee.
Shukrani sana Jabiri.
Asante, tuheshimu sana hii nembo. Hawa watu hawajaiweka bure hapa. Wameiweka kwa gharama na wameiweka kwa kuliziana na viongozi wa klabu na wameweka kuliziana na viongozi wetu wakubwa wakina Mzee Dalali, wakina Mzee Lage, sina ndio waasisi hawa wakubwa. Ndio maana tunaheshimu sana hii nembo na tuheshimu sana nembo. Hata hawa wenyewe viongozi huwa mara nyingi sana wanaheshimu sana hii nembo. Na ukiona mtu anaongea kwenye nembo kama hii, ujue huyo mtu yuko makini. Mtu ambaye analipuka lipuka tu haruhusiwi kuja kuongea kwenye nembo kama hii ya klabu ya Simba. Simba nguvu moja.
Kuna watu wamezuiliwa Jabiri.
Hawa watu waliozuiliwa wamejizuilia mwenyewe. Hakuna mtu anayekuzuilia kuongea kwenye nembo, bali wewe mwenyewe ukijizuilia mwenyewe. Ni kweli, unajua Tanzania tulipokuwa na kitu kimoja. Yaani ukitangazwa, oh bwana mimi nimezuiliwa, unaona sifa. Kumbe umejizuilia mwenyewe. Angalia kwanza kama kuna kosa umelifanya. Hivi mimi hapa nimeongea sasa hivi, nimeondoka na hii ndizi ya watu hapa. Sasa kesho utakubali mimi kuja kuniambia niongelee hapa? Sasa wakiniambia bwana uliondoka na ile ndizi pale, mimi baadaye nijirekebishe, naanza kusema amenizuia, wamenikataza na wajengea majungu. Sio, unajizuia mwenyewe kutokana na kauli zako. Kauli zako zikiwa za hazina kujenga, ni za kubomoa, basi unajizuia mwenyewe. Kwa hiyo hakuna aliyozuiliwa hapa ndani, bali wanajizuia wenyewe na wajirekebishe tu, maisha yaendelee.
Shukrani sana Jabiri.
Asante sana.